Naam, kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Hii ni Amare Media na karibu katika kurunzi ya soka, hasa katika kombe la dunia la mwaka huu 2022, kombe ambalo kidogo tu liache simanzi Afrika, timu zote tano kutaka kupotea kutokuingia hatua ya nane bora, lakini matumaini yamefufuka baada ya klabu ya Morocco kaskazini mwa Afrika kuonyesha nia na matumaini ya kulifikisha mbali bara la Afrika katika soka. Je, Morocco inaweza kuipatia ushindi Afrika? Mimi ni host wako Amare na kuletea kurunzi hii kutoka katika meza yangu ya michezo. Mambo ya kujiuliza kuelekea kesho mechi ya robo fainali. Katika msururu wa barua zetu kutoka kwa waandishi wa Afrika, mwandishi wa habari Maher Mezahi anaangalia fursa ya ushindi wa kombe la dunia na hatimaye kutimizwa kwa ubashiri wa gwiji la soka duniani kutoka Brazil, yaani Pele. Sherehe kubwa zaidi duniani ilifanyika katika uwanja wa Education City mjini Doha Jumanne usiku wakati Morocco ilipoishinda Hispania katika awamu ya 16 ya michuano ya kombe la dunia la FIFA 2022. Wengi wa umati wa mashabiki 44,000 uliogubikwa na hisia baada ya mlinzi wa Morocco Achraf Hakimi kuipatia ushindi kwa mkwaju wa penati. Wa Morocco walimwagika kwenye mitaa ya mji wa Casablanca, Rabat, Marrakesh na kila mji mkuu wa Ulaya Magharibi kusherehekea matokeo hayo au ushindi huo. Hata Mfalme Muhammad wa sita alijiunga na umati wa watu waliokuwa wakisherehekea baada ya timu kudensi, kukumbatiana na kulia katika chumba cha kuvaa, chumba ambacho kinaonekana kocha Walid Regragui alikitumia vizuri. Kocha huyo alitangaza tangazo muhimu sana katika mkutano na waandishi wa habari. Katika wakati mmoja barani Afrika tunapaswa kuwa na matamanio na ni kwa nini tusishinde kombe la dunia hata kama itakuwa vigumu, alisema kocha Regragui. Sio kwamba tu alipata mafanikio katika bara baada ya kuifunga timu ya soka la nyumbani nchini Morocco tu, bali alikuwa ni sehemu ya uzinduzi wa darasa la makocha la CAF la mwaka 2018, kikundi cha kwanza kabisa cha makocha waliopata diploma ya kwanza ya juu zaidi ya soka katika bara la Afrika. Anawakilisha kila kitu sahihi katika soka la Afrika. Ni kijana mwenye ujuzi asiye na uoga na mwana Afrika anayeipenda kwa moyo wake wote. Aliou Cisse wa Ghana, Djamel Belmadi wa Algeria, Radhi Jaid wa Tunisia na Benni McCarthy wa Afrika ya Kusini ni mifano mingine ya makocha wapya wa Afrika wa aina hiyo. Sio jambo la ajabu kwamba kombe la dunia la mwaka 2022 ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mataifa ya Afrika kulikuwa na makocha wa Kiafrika kuongoza timu zao. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kutokea. Lakini Regragui yuko sahihi, Afrika inapaswa kujiuliza yenyewe iwapo inaweza kushinda kombe la dunia. Kama mwandishi wa habari wa soka wa Kiafrika, mara nyingi huwa ninakuwa na hofu wiki moja kabla ya makombe ya dunia kwa sababu bila kushindwa watu chombo kimoja cha bahari cha habari kumradhi kitaniuliza kuhusu ubashiri wa Pele wa miaka ya 1970 kwamba timu ya Afrika inaweza kushinda shindano hilo kabla ya mwaka 2000.
Miaka ya nyuma nilikuwa nikijibu kuwa Pele alisema mambo mengi ambayo sio lazima kwamba yalikuwa na maana sana na yanaishia hapo. Mwaka huu hata hivyo ninaweza kuangalia upya tena jibu langu. Mwezi Novemba, tangazo rais wa shirikisho la soka la Cameroon Samuel Eto'o Fils kwamba alitarajia Cameroon ichape Morocco katika fainali za mataifa ya Afrika. Mara moja ilidhihakiwa mtandaoni hasa na raia wenzake wa Cameroon, lakini kauli yake ilinipa wazo tofauti iliyonifanya kuwa mdadisi zaidi. Ni nini kilizuia timu ya Afrika kushinda kombe la dunia katika miaka iliyopita? Tatizo lilianza na ukoloni katika bara. Kwa bahati mbaya, ukweli ni kwamba katika makombe yote saba ya dunia iliyofanyika kuanzia mwaka 1930 hadi mwaka 1962 ni Misri pekee iliyoliwakilisha bara katika mwaka 1934. Hilo ni sehemu ya ukatili wa kikoloni wa bara uliofanywa na mataifa ya Ulaya Magharibi, na pia ni kutokana na wakuu wa zamani wa FIFA waliokataa kuipatia Afrika nafasi ya moja kwa moja katika shindano, hata mataifa ambayo yalikuwa yamepata uhuru. Naam, katika mwaka 1966 bara la Afrika lilisusia kombe la dunia nchini Uingereza ili kutuma ujumbe kwa FIFA kwamba inataka kupewa nafasi katika shindano hilo, nafasi ambayo iliipata katika mwaka 1970. Katika kipindi cha miongo mitatu iliyofuata, timu za Afrika ziliweza vyema kuonyesha ushindi, ukiwemo ushindi wa Algeria dhidi ya Ujerumani Magharibi, Morocco dhidi ya Ureno na Cameroon dhidi ya Argentina. Licha ya hii, FIFA iliendelea kujivuta na kuyapatia mataifa mawili ya Kiafrika nafasi mbili tu pekee katika mwaka 1982, nafasi tatu mwaka 1994 na nafasi tano mwaka 98. Kwa hiyo sababu moja kuhusu ni kwa nini bado Afrika haijashinda kombe la dunia ni kwamba imeshiriki mashindano hayo mara chache zaidi. Kwa hiyo haina uzoefu mkubwa sana. Baadhi wanaweza kuzungumzia matokeo mabaya katika kipindi cha miaka 12 iliyopita, lakini ni nani alisema kwamba kuongezwa kwa ushiriki kungepelekea kuongezeka kwa ushindani na mafanikio? Pesa ya ushindi kwa kushiriki katika kombe la dunia imeingizwa katika soka la mashindano kote barani Afrika na kuonyesha na kuboresha kwa kiasi kikubwa ubora wa mchezo. Karibu karne moja baada ya kuzinduliwa kwa kombe la dunia nchini Uruguay, hatimaye Afrika itapewa fursa zaidi wakati itakapopewa nafasi 9.5 katika mwaka 2026. Kombe la dunia la mwaka 2022 pia limetuonyesha kwamba ukosefu wa uwakilishwaji sio tu kwa nafasi za kufuzu, lakini pia katika haki ya kupokea shindano unaweza kuwa na ushawishi wa hali ya juu kimchezo. Korea Kusini ilifika nusu fainali mwaka 2002 wakati ilipopokea mashindano hayo, na huku Black Stars wa Ghana wakiondolewa kwa mikwaju ya penati katika nusu fainali mwaka 2010 katika mashindano ya mwaka ya kwanza ya kombe la dunia Afrika iliyofanyika huko nchini Afrika ya Kusini. Si jambo la ajabu kwamba timu hizi mbili za Asia na Afrika zilifanya vyema zaidi kuliko miaka yote wakati mabara yao yalipopokea shindano. Kombe la dunia la 2022 limetuonyesha kuwa jibu ni huenda sio. Nchi tatu za Asia zilifuzu kwa awamu za mchujo mwaka huu wa kombe la dunia la Qatar. Limekuwa shindano lenye mafanikio makubwa sana kuwahi kushuhudiwa Afrika. Jumla ya pointi 24 kwa ujumla katika mechi za makundi zilivunja rekodi ya awali ya pointi 15 katika kombe la dunia la mwaka 2002. Cameroon ilikuwa ni nchi ya kwanza ya Afrika kuichapa Brazil katika kombe la dunia. Tunisia ilipata ushindi dhidi ya Ufaransa na Morocco ikawa nchi ya kwanza ya Afrika kushinda katika kundi ikiwa na pointi zake 7. Kuona mashabiki wa Saudia, wa Morocco na wa Tunisia Saudia wakishangilia ushindi wa timu zao limekuwa ni jambo la kufurahisha zaidi katika kero za kombe la dunia.
Itakuwa ni mojawapo. Morocco itaweza kutekeleza maneno ya kocha wao Regragui kivitendo na kushinda shindano. Ukiangalia jinsi safu yao ya ulinzi ilivyolinda na jinsi mlinda mlango wao Yassine Bono alivyo, kila mara watakuwa na nafasi katika kombe la dunia. Morocco inaamini kuwa wako katika dakika ya 270 kufikia kuwa washindi wa dunia. Huenda umefika wakati na sisi pia tunawaamini. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media, karibu sana nyakati zingine.